Mwananchi katika dimba la Benjamin Mkapa, naona mapema umewahi tayari hapa. Mchezo wa leo dhidi ya Marumo, nusu fainali ya kwanza kombe la shirikisho Afrika, una lipi la kuzungumza?
Mimi la kuzungumza kitu kimoja tu. Sisi tunataka ushindi tu. Ushindi uhakika, ndio maana kuja mapema na tuko wengi.
Unaiona Yanga kwenda kuandika historia mpya ya kuingia fainali kombe hili la shirikisho?
Yanga anaandika story kuingia finali na kuchukua kombe moja kwa moja. Sababu ambao walikuwa wanatiliwa mashaka ndio kama wale toka wale mpiga Marumo nani wale toka huyo Misri hayupo. Pyramid ndio alikuwa anamuogopa sana, lakini huyu msimu mwenzetu huyu anakufa nyingi kwa Mkapa. Mapema.
Timu za Afrika Kusini ni ngumu.
Kwao sio sisi.
Unaona Simba alichofanyiwa na timu za Afrika Kusini misimu miwili iliyopita.
Simba sana gombea robo, Simba anacheza na gombea robo, akifika robo ashachukua kombe anashukuru Mungu. Sisi tunachukua finali, yule anagombea robo msimu wote minne, robo robo robo. Si msimu wa kwanza tu tuchangia nusu finali. Leo tunakufa 4, tunaingia finali.
Acha masiara.
Ndio nakupanga hivyo mtangazaji.
Kitu gani kinakufanya unajiamini kiasi hicho mwananchi?
Na kikosi kizuri, timu ina morali, mashabiki tuna moto, yani kila sekta, benchi la ufundi lina moto wote. Hatoki mtu kwa Mkapa leo, mtu anakufa 4-3. 4-3. Mama sana goli milioni 10 leo tunachukua milioni 40 leo.
Acha masiara.
Ndio nakuchana, tunachukua milioni 40 leo ya mama. Wenzetu wao ukifika robo wanatoka zao, ukifika robo wanatoka zao. Sawa, sisi tunashafika nusu finali. Wanasema wanacheza finali sio kombe la nze nani kipindi hicho hata mimi sijazaliwa.
Kama umefika nusu finali lakini michuano ya waliofeli.
No failure, mkajana kafeli huko huko. Kaenda South Africa kapigwa kwenye matuta. Kama no failure kwa nini sababu kwenye akasema tu mimi natoka huku, siji kucheza mashirikisho. Yote makombe ya Afrika. Yote makombe ya Afrika, yote makombe makubwa.
Ndio wanavyosema.
Kuna walitamani hili? Wanalitamani pia, hata nafasi yetu wanaona wanaitaka, lakini imeshindikana kuipata, tumepata sisi.
Eti hapa ndio mwisho wenu kwa Marumo amvuki kokote.
Yalisemwa mengi, sio hapa tu. Walisema kwanza yule Mnigeria yule ametufunga mwaka jana, sawa tumepita. Sio Afrika sana wote sisi tutatoa sisi finali ndugu yangu. Huu msimu wa finali, huu Yanga anacheza finali.
Eti anakuambia Marumo sio pila, usifanishe na Rivers.
Marumo anaweza kufanana sababu anatoka kila mmoja anatoka kwake, huyu anatoka huku anatoka huku, lakini Marumo anakufa nyingi, la amekufa ndogo 4. 4 3 kawaida. Wote ananiambia kipindi cha kwanza kala mbili, cha pili kala mbili, anatoka nyumbani. Na sasa mkuja kimya kimya, tutamfichua tu, wote kwambia tu amefichuka hapa. Yule anakufa nyingi leo kwa Mkapa.
Mashabiki wamejipingaje leo?
Sisi tuko vizuri. Tuko vizuri sana, ndio maana tukuja asubuhi, tumeanza kuja saa 12 hapa. Na leo nimeambiwa kabisa kwamba leo si goli 4 uhakika.
Leo goli 4.
4 uhakika.
Kwa nini 4 zisiwe 2 1?
Timu yangu ina morali na kila kitu. Yaani timu yangu imekamilika kwenye kila sekta, niko vizuri. Mimi leo niko sekta niko vizuri. Sababu kwenye makundi mpaka leo mpaka inacheza nusu nimefunga goli moja tu. Yaani kwenye makundi nimefunga goli 3 tu mpaka naingia nusu. Sasa ananizuia nani mimi kuchukua kombe? Hayupo.
Hakuna wako kuzuia.
Kwa Mkapa pale pata goli mpaka kwenye makundi ni mmoja tu, Mazembe pata goli moja basi, lakini wengine wote wanakufa 2 3 2 3 mpaka nafika nusu finali. Ananizuia nani? Yaani rekodi na wenzake matoke sale kwa mimi sina mimi popote nakufunga. Ukija nyumbani nakufunga, ugenini nakufunga. Nikipata ushindi kwako nyumbani nakuja kulinda na tunaingia. Kwa hiyo.
Uwanja wa Mkapa nakutana na shabiki mwanadada mrembo wa Yanga. Dadangu, mambo vipi?
Poa, mambo vipi?
Kama kawaida.
Safi. Kwanza niite mzee wa nusu fainali, usiseme Yanga tu.
Mzee wa nusu fainali, mrembo wa nusu fainali.
Yeah, ndio.
Au si? Yanga kwenye nusu fainali ya kwanza dhidi ya Marumo katika dimba la Mkapa, unazungumziaje mwananchi?
Mimi niko na furaha sana, ndio maana natoka mkoani na kosti nauli, lakini kama timu yako inafanya vizuri, hilo huwezi kuliangalia. Unaangalia vile wewe unafurahi, kwa sababu kwanza ukianza starehe, mi kwenye starehe, starehe yangu kubwa sana ni mpira wa miguu. Ukiongelea mpira wa miguu unaongelea timu ya Young Africans. Hiyo ni timu ambayo mimi the best. Ukiongelea Ulaya napenda Manchester, lakini leo Yanga kwanza anaiweka Tanzania mikono salama na mikono ya kibingwa. Anaiheshimisha, bendera inapeperuka zaidi kuliko ilivyokuwa huko mwanzo. Kwa nimehudhuria hapa kwa ajili ya kutoa vibe, kuwapa support wachezaji, wapush zaidi tupate matokeo.
Unaiona itakuwa mchezo aina gani dhidi ya Marumo? Marumo ambayo imetoka kumtoa Pyramid, moja kati ya timu kubwa ambayo tayari imeshachukua ubingwa huu mara kadhaa. Unaona itakuwa mchezo aina gani? Wana Yanga wengi wamejiamini zaidi.
Ukiongelea Marumo ni ukiangalia kwenye madaraja ya kwao kidogo inakuwa kama iko mkiani, lakini ni timu moja nzuri sana. Kwanza ukiangalia ligi ya South Africa ni ligi nzuri kuliko ya kwetu, japo na ya kwetu siku mpaka siku inazidi kupanda, lakini hata sisi tuko vizuri. Ukiongelea timu ya Young Africans ni nzuri, wachezaji wanajiamini, wana confidence. Ye mwenyewe tu tajiri GSM ameweka mzigo, bonuses zinakuwa nyingi. Kwa kila mtu leo mchezo utakuwa mgumu kwa sababu kila mtu atakuwa anataka kupush apate matokeo. Marumo sio mjinga, Kama alifika hapa alikuwa na uwezo. Aliondoka ndo alikuwa na uwezo. Kwa hiyo naye atahakikisha anapushi ili afike hatua ya fainali ambayo itakuwa ni hatua kubwa kwa timu zote mbili. Lakini ninachokijua mimi nina wachezaji wazuri sana. Ukiangalia bato ya kiungo huwa inakuwa nzuri sana nikikutana na timu yoyote ile. Kwa hiyo mimi naamini wachezaji watacheza vizuri, kuamini wako nyumbani ili wapate matokeo ya awali ili kwenda Madiba kumaliza game.
Hivi unaamini msimu huu ambao Yanga ameonekana kufanya vizuri kwenye michuano yote, naamini hii imetokana na nini? Kwenye benchi la ufundi au uongozi mzuri au Yanga kuwa na timu nzuri? Kipi ambacho nakiona Yanga kimefanya kuwa na mwamko zaidi katika michuano yote msimu?
Kwanza niseme mimi namshukuru sana boss GSM. GSM ameweka mzigo mkubwa ndipo tukapata wachezaji wazuri. Unaona rekodi ya Aziz Ki, sidhani kama kuna mchezaji wa Tanzania ambaye anachezea ligi hii alitikisa Afrika kiasi kile. Kwa hiyo alitolewa pesa nyingi sana. Kwa hiyo mwekezaji yuko vizuri. Mimi nadhani tulianzia hapo kwenye mwekezaji mzuri, kununua wachezaji wazuri. Hivyo yani kuja wachezaji wakawa wanajituma kutokana na mishahara wanapata kwa wakati, kambi inakuwa vizuri, bonus zipo, yani kila kitu walikiona kiko fact. Kwa hiyo ilikuwa ni lazima wapambane kwa ajili ya ule wema au kuitetea ajira yao ikae vizuri. Kwa sababu mchezaji akiwa ndani ya Yanga kwa sasa jinsi inavyo perform afu iko kwenye viwango vikubwa tayari, hiyo ni nusu finali, mchezaji anakuwa anaonekana mbali sana. Naweza nikakwambia kwamba misimu mingapi ya mbele mpaka najionea mwenyewe moyo wangu unaniuma. Yawezekana tukaja kumkosa Fiston Mayele.
Kwa nini?
Amekuwa na kiwango kikubwa sana, kwa sababu mimi ninavyojua utaratibu wa Yanga, kama timu itakuja ikaweka mzigo mezani ikasema tunamtaka mchezaji fulani, sisi hatuna hiana, tunataka kumuona mchezaji akicheza mbali zaidi kama walivyo akina Mbwana Samatta au zaidi hata Ulaya. Lakini kama alipitia mikononi kwako ukamuuza akafanya vizuri, ni heshima ya klabu.
Kwa Mayele inawezekana, lakini kwa Faisal mmeshindwa kumwachia.
Faisal sio kama tumeshindwa kumwachia. Faisal hawezi kutuingizia sisi pesa yetu account wakati sisi hatuna mazungumzo na klabu yote. Huoni kama tungemwacha Faisal ingekuwa kawaida mchezaji yoyote kufanya hivyo? Klabu ije mezani, kama wanamtaka Faisal tunakaa. Tunajua sisi tunamuuza shilingi ngapi, tunamwachia tu. Mbona Kisinda alikuwa zaidi ya huyo nani Faisal? Lakini mbona tulimwacha akaenda Berkane? Tulivyoona umuhimu wa kumrudisha mtoto bado ana furaha na timu yake, tukaenda tukamalizana na Berkane, tumemleta mtoto kama kawaida, anakimbia tu anafungua tu. Shida inakuwa sio hiyo. Shida wachezaji dharau. Dharau ndio inawakosa. Sasa huyu tutamsumbua na tukimrudisha tutakuwa tunampigia benchi mpaka tumuue kiwango afu tunamwachia.
Mwananchi, unaamini kwa nini msimu huu kwa watani zako umekuwa sio msimu mzuri kwenye michuano yote ambayo umeshiriki msimu huu? Umekiona kitu gani kwa watani zako?
Yaani kwanza mimi hapo nianze kwa shauri watani. Mimi napenda Simba akifanya vizuri kwa sababu Simba na Yanga unajua ni timu ambazo ziko vizuri. Tukikutana kila mmoja asema mimi akanionea, mimi nimekuwa mnyonge kwa wakati huu, sina wachezaji wazuri sijui nini. Kwa hiyo cha kuwashauri ya nani Simba, nataja muda wote Yanga maskini. Cha kuwashauri, bosi amekuwa mwongo mno. Zile B20 aliwaambia kawaingizia, aliwaambia maneno. Yaani anapenda hivi makamera kwenye vyombo aonekane, lakini hafanyi kile bosi anastahili kufanya kwa timu. Bonus pale hazipo, wachezaji wanacheza kwa hali ya chini kabisa. Kwa mimi kwa kuwashauri, wangemwambia tu aachie timu watafute tajiri mwingine. Tofauti na hivyo watahasu hata miaka 10. Hizi nusu fainali watakuwa nazisikia tu, si wanatuona tu tunajibebea makombe.
Okay, Mwananchi, neno lako la mwisho kwenye mchezo huu ambao muda mfupi ujao utakuwa unaenda kuchezwa.
Mimi kwanza namwomba Mungu aibariki timu yangu waweze kupata matokeo, wapushi wapushi, si tunawasapoti, tunawapenda, tunatoka mbali, tunatoka mkoani. Kwa unakuja kutembea uangalie timu yako uipe support ili washinde. Mimi nawatakia kila la heri. Naamini mchezo tutaumaliza Tanzania kule, tutaenda kurelax tu kukamilisha matokeo na kwenda finali.
Asante sana.
Asante sana.